Kwa majina naitwa Mchungaji Timothy Bahebe Mpandilei, mchungaji wa AICT Mpanda mjini. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya kanisa la AICT Dayosisi hii ya Shinyanga kuwa na mpango wa faragha ya wachungaji wote kukutana pamoja na kuweza kuwa na nafasi ya kutafakari neno la Mungu, lakini pia kwa ajili ya kufanya maombi na kuweka mikakati mbalimbali ya ufanisi katika shughuli ya kazi ya Mungu katika pastorate na dayosisi yetu kwa ujumla. Mimi binafsi nimenufaika sana kwa sababu nimejifunza faragha ni kuwa na nafasi ya utulivu pamoja na Mungu, kuwa na nafasi ya kuomba na kumkabidhi Mungu kazi zetu kwa mwaka 2024. Kwa hiyo binafsi nimenufaika kwa sababu ni kipindi ambacho kimenisaidia kusogea karibu na Mungu, lakini pia kukabidhi majukumu na mipango niliyo nayo kwa Mungu.
Ninaitwa Mchungaji Musa Yohana Bundala, pastoreti ya Kibondo, jimbo la Kigoma, Dayosisi ya Tabora. Tunamshukuru Mungu tupo mahali hapa Tabora kwenye faragha ya wachungaji. Na jambo la kwanza ambalo napenda nimshukuru Mungu ni faragha imekuwa ya baraka sana, na hasa katika mafundisho ya walimu wetu Baba Askofu Joshua Jacobo Lusato pamoja na msaidizi wa askofu. Lakini tumebarikiwa pia na mhasibu wetu mkuu wa AICT kutoka Mwanza. Kitu ambacho kimetutia moyo ni kwa ajili ya mafundisho. Mungu amekusudia kutufundisha namna ya kanisa kulipeleka mahali pazuri zaidi. Kwa mpango wa kwanza ni katika maombi, na mpango wa pili namna ya kumtolea Bwana sadaka kwa uaminifu.
Yeah, of course ni nabarikiwa sana na faragha hii ambayo inatukumbusha wachungaji mambo muhimu sana katika utumishi wetu, ikiwepo swala la kukutana pamoja kama watumishi wa Mungu na kuomba kwa ajili ya huduma hii ambayo Mungu wetu ametuita, lakini pia hata kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali katika namna ya kutumika kwetu. Kwa hiyo kwa kweli faragha hii inatutia moyo wachungaji na kutuongezea nguvu ya kuendelea kutumika vizuri zaidi na kwa ufanisi.
Naitwa Mchungaji Beatus Mlima, niko pastoreti ya Nzega. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo tumeipata kuja kujumuika na wenzetu katika dayosisi wachungaji, tukiwa na baba askofu pamoja na ofisi yake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya faragha tuliyo nayo. Tunabarikiwa sana na mambo mengi ambayo yanatutia moyo kama wachungaji. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa maelekezo muhimu ya kuweza kuiongoza kanisa kwa pamoja. Hiyo tunaona ni neema sana kwetu. Kwa hiyo tunasema asante kwa sababu ya hayo. Mungu azidi kutubariki sana.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.